Yo, naitwa Luai aka LY, au sio? Bwana, kitu cha kujivunia wa Tanzania, au sio? Niko maeneo ya Coco Beach, nimekutana na wanangu wanawakilisha Tanzania kabisa. Nikisema wanawakilisha Tanzania ni Wamasai. Umeona? Wanasema tribe ambayo imebaki kwa kuwakilisha kwa dhati Tanzania. Alafu sasa cha kushangaza, unaweza kusema oh, Masai labda yeye ana hivi ana vile. Yeah man, let me surprise you this. Hi, how are you?
Good.
How's everything, man?
Everything okay.
Okay, you can see, my man, he can speak well English than you person. Umekaa tu una nini unapiga swaga. Mnyamwezi pia anaongea Kiingereza. How are you, bro?
I'm fine, man. Zailishe, man.
Yeah, how are you, my man?
Alright.
Unajichukuliaje ukiwa Mtanzania alafu unadumisha nini yani uasilia wako? Uwezi kweli bwana, aongee Kiswahili, anaongea Kiingereza tu na kilugha chao Kimasai. Wewe uogopi? Hatari. Mambo vipi?
Safi.
Unajisikiaje kuwa Mmasai na uko Tanzania, uko maeneo ya Coco Beach, alafu unajivunia kuwa Mswahili halisi kabisa na nchi yako?
Sisi tuna furaha sana, ni watu ambao tumebaki Afrika ambao hatujawahi kuchange utamaduni yetu.
Okay, kama unavyoona mtazamaji, au vipi? Jamaa anajivunia kuwa Mwafrika. Alafu umejifunza wapi Kiingereza mzee?
So in school.
Umeona, hajabadilisha sijui asilia wake, hajabadilisha sijui muonekano wake, lakini anaongea Kiingereza. Tunarudi kwa upande wa pili. Mambo vipi mwana?
Poa poa.
Umeona wote wa Masai alafu wanajua.
Piga ngenge na mimi naigonga, man. Okay?
Yeah.
Muulize, man. Twende kwa ngenge.
Okay, tunaendelea. Mambo vipi?
Poa poa.
Yeah, naona unasema unaongea Kiingereza vizuri. Hi, how are you?
I'm fine. How are you?
Hey, man, I'm so fine. You surprised me you can speak English, my man.
Yeah. I try to speak English because I know English like Kiswahili and
Okay.
Oh my God, akili ni nywele nimetafuta rasta zangu.
language of the people.
You know what? Let me tell you something. English is the language can make you communicate with a lot of peoples, you know? So, hawa ni Wamasai au vipi wanawakilisha Tanzania yetu. Kama unavyoona wanaongea Kiingereza vizuri, na kwa nini wanajifunza kuongea Kiingereza? Hii ndio tamaduni ambayo imebaki inajionyesha, inajiadhirisha kwamba yani inajithibitisha kwa watu kwamba Wamasai wanadumisha, alafu ukiacha wasanii wanavyotambulisha Tanzania na tribe zetu ambazo zilobaki, hawa watu ni noma, wanaongea Kiingereza ili mradi kumkaribisha mzungu au mtu yeyote ametoka mataifa mbalimbali kugundua thamani ya Mtanzania. Mfano, ikiwa ni Masai alafu hajui kuongea Kiingereza, so mzungu anataka kuongea naye alafu hajui Kiingereza, unadhani inakuwaje? Au bwana, mimi nimefurahi sana kwa nimefarijika sana kukutana na nyie, alafu mnaongea Kiingereza kimenyooka. Na pia mnajitambua, au sio? Unajishughulisha na nini?
Na ulinzi tu, security.
Ulinzi. Okay. Huko kuna sehemu unafanya. Okay. Na mfano labda unapata opportunities hapa na pale, labda watu kuona namba za simu na nini, au kutaka chochote umeshaenda kupitia wewe, najua mnajihusisha na masuala ya kusukasuka, masuala mengine mengine ya tradition, kufuga na kila kitu.
Fuga.
Kwa hiyo nikiwa nataka ng'ombe naweza nikakutafuta nikapata kwa wakati. Okay, basi taja namba zako.
0788240085. So we can call from this number.